I'm pretty sure tunakubaliana kwamba katika fixture ya Arsenal katika mechi tano ambazo walikuwa wamebakisha, hii ndio ilikuwa ni mechi ngumu zaidi ukilinganisha na mechi zingine. Mechi dhidi ya Newcastle ndio ilikuwa ni mechi ngumu zaidi na mechi ambayo Arsenal of course alikuwa anahitaji ushindi kwa sababu ya kupata confidence ambayo alikuwa ameipoteza na pia kupata pointi tatu. Unajua, katika nyakati kama hizi performance sio kitu cha muhimu sana, pointi tatu ndo kitu cha muhimu. Kwa hiyo anytime coach yote atatafuta pointi tatu, performance ni jambo la pili na magoli ni jambo la tatu, ndo ambacho amekifanya Arsenal leo dhidi ya Newcastle. Ukiangalia hata katika kipindi cha kwanza Arsenal of course alitawala mpira, alimiliki mpira lakini hakutengeneza nafasi nyingi sana, akapata goli moja. Kipindi cha pili mechi ikabadilika, Newcastle walitawala mpira muda mrefu, lakini Arsenal yeye akaendelea kucontrol mchezo bila kumiliki mpira kwa muda mrefu, kwa sababu hata possession ukiangalia Arsenal alizidiwa na Newcastle kipindi cha pili, lakini wao walichokifanya ni control mchezo bila kumiliki mpira kwa muda mrefu. So katika kipindi hiki pointi tatu ni muhimu sana kuliko performance, na ndicho ambacho Arteta amekichagua leo. Na katika mechi zilizobaki, ukiniuliza game gani ngumu kwa Arsenal, mimi nitakwambia ni game dhidi ya West Ham ambayo iko katika relegation battle huko iko na Spurs. Kwa hiyo katika hizi mechi zilizobaki, kwa sababu akitoka hapo anacheza na Fulham, atacheza na West Ham, atacheza na Burnley, mechi ya mwisho na Crystal Palace, ambapo mechi mbili atakuwa ugenini, mechi mbili atakuwa Emirates. Kwa hiyo katika mechi ngumu, katika mechi nne ambazo Arsenal kabakisha ni mechi dhidi ya West Ham ambayo of course ni London Derby na Arsenal atakuwa ugenini, na pia West Ham anashindana na Spurs katika ile vita ya kushuka daraja. Kwa hiyo hiyo ndo mechi ngumu katika mechi nne ambazo Arsenal amebakisha. So kama nilivyosema ni kwamba this is going down to the wire, kwamba mpaka siku ya mwisho bingwa ndipo atapatikana. Yaani mimi bado naamini hivyo, na Arsenal hii ndio ilikuwa ni mechi ngumu, mechi dhidi ya Newcastle, na bahati nzuri Arsenal ameshinda, licha kwamba washabiki wa Arsenal of course watakuwa hawajapenda performance, lakini anytime watachoose point tatu over performance. So point tatu ni muhimu sana kuliko performance, sasa katika kipindi hiki ambacho jamaa alikuwa amepoteza confidence kabisa baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo katika ligi na pia Man City kukaa pale juu. So point tatu ilikuwa ni muhimu sana leo kwa Arsenal, na natarajia katika hizi mechi zingine ambazo zimebaki, mechi nne, atafanya vizuri. So this is gone down to the wire. Of course tunaweza kushuhudia kwamba bingwa akaamuliwa kwa goal difference au kwa magoli ya kufunga au kwa criteria zingine ambazo zimebaki. So ushindi muhimu sana kwa Arsenal.